Majina ninaitwa Prophet Moses Richards, kiongozi wa huduma ya kinabii inaitwa Jesus Atmosphere. Tunapatikana hapa Kilimanjaro, Tanzania. Haleluya. Nina kitu kizuri cha kushare na wewe ambacho Mungu amenipa kibali siku ya leo kuweza kukufumbua macho kuhusu ile eneo. Haleluya. Nimefundisha masomo mengi hapo nyuma, namna ya kusoma Biblia, namna ya kupata mafunuo na vitu vingi sana, roho ya hekima, roho ya ufunuo. Lakini leo niko hapa kukufundisha kitu kimoja ambacho kinaleta maswali mengi sana kwa watu wengi, namna ya kukua kiroho. Sawa, ninaenda kanisani, ninasali na ninamwabudu Mungu, ni mwaminifu kwa Mungu. Sasa ninatamani kukua kiroho. Prophet, naomba nisaidie hatua za kukua kiroho. Haleluya. Kama tunavyojua mtu anavyokuwa anakula chakula ili akue, akishazaliwa kuna hatua anakuwa anapitia ili kukua. Ndio vile vile ukishaokoka unakuwa ni mtu mpya, umezaliwa upya kiroho. Haleluya. Ndio maana Yesu alisema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 kwamba usipozaliwa kwa roho hutauona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna kuzaliwa kwa roho. Kwa hiyo kama kuna kuzaliwa kwa roho, maana yake kuna kukua pia katika roho. Haleluya. Kwa maana mtu aweza akazaliwa akabaki hapo hapo siku zote. Kwa hiyo Mungu anatarajia wewe unaendelea kukua kila siku. Haleluya. Sasa kuna vitu vingi unaweza kufanya ukue kiroho, na leo niko hapa kukuchambulia vitu vichache, haleluya, ambavyo ni msingi hivyo kama Mkristo kuvitambua ili uweze kukua kiroho. Haleluya. Cha kwanza ni proper diet. Kula chakula kizuri. Kama ilivyokuwa mwilini, ili mtoto aweze kukua inabidi ale chakula kizuri. Ndivyo rohoni hivyo hivyo. Inabidi kula chakula kizuri. Vipi? Chakula kizuri ni neno la Mungu. Je, kiongozi wako wa kiroho anakufundisha kitu gani? Anakufundisha kujitegemea au kumtegemea yeye? Kwa hiyo inabidi ule chakula cha kiroho, neno la Mungu lenye nguvu ambalo halijagoshiwa. Wewe pia mwenyewe unapata muda wa kusoma sana neno. Haleluya. Kwa sababu chakula cha roho ni neno la Mungu. Kufunga neno la Mungu, maombi, hicho ndio chakula cha roho. Chakula cha mwili ni chakula cha kawaida. Kwa hiyo kila mwilini chakula kawaida unakuwa, na rohoni ukiwa mtu wa maombi, mtu wa kusoma neno, unakuwa. Haleluya. Hiko ni kitu cha kwanza. Haleluya. Chakula sahihi cha kiroho. Kitu cha pili ni uongozi sahihi. Je, una kiongozi wa kiroho? Una baba wa kiroho? Una mama wa kiroho ambaye anaweza kukuelekeza kwenye njia fulani, kukuelekeza kwa njia sahihi kwamba hiki hapana, ili ukue haraka fanya hivi, ili uweze kufunguka rohoni, kukua haraka fanya hiki, hiki epuka, hichi kitakukwamisha. Lazima uwe na direction, mtu ambaye Mungu alishampitisha kwenye njia na wewe unamtazamia kwamba unatamani kuwa kama yeye siku moja. Kwa hiyo Mungu hashuki duniani. Toka Mungu alipomaliza uumbaji ile siku ya mwisho kuumba mwanadamu akapumzika, mpaka leo yupo kwenye enzi, hajatikisika. Na ndio maana kuna malaika, na ndio maana kuna watu anawatuma, manabii, mitume, wachungaji, anawatuma watu. Kwa nini? Kwa sababu ameshawekeza kwa hawa watu, kwa anataka ujifunze kwa hawa watu. Biblia inasema usipompenda mwanadamu unayemuona ndugu yako, wewe pia huwezi kumpenda Mungu. Kwa hiyo usipomheshimu mtu ambaye anatumiwa na Mungu, Mungu anahesabu umheshimu pia. Kwa sababu lengo la Mungu kutumia watu ni kwamba wale watu wakainue watu wengine. Musa alimuinua Joshua, nabii Musa. Prophet Elijah akaja akamuinua Elisha. Tumeona Mtume Paulo akaja akawainua wakina Timothy, wakina Tito. Kwa kila mtu ambaye ametembea na Mungu kwa namna ya hali ya juu alipewa kazi ya kuinua kizazi. Kwa hiyo kitu cha pili cha kuweza kukua kiroho ni kuwa na kiongozi wa kiroho ambaye unamtazamia siku moja unataka kuwa kama yeye. Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Manake okay, kumbe unaweza kumfuata mwanadamu ambaye anamfuata Kristo. Sio kumwabudu, kumfuata, akufundishe, akuelekeze na kukuonyesha njia sahihi ya kuiendea. Haleluya. Nadhani mtu mmoja ananielewa vizuri sana. Mtu mmoja ananielewa vizuri. Kitu cha tatu ni prayer and fasting. Hapa sasa, kitu cha tatu ni maombi Kufunga, kusoma neno. Maombi, kufunga na kusoma neno. Una practice hivi vitu. Soma sana neno, funga, kuwa mtu wa maombi. Utakuwa kiroho. Ni hatari kuwa mtu wa maombi afu usome neno, maanake hujui unachokiomba, utakuwa unaongea maneno yako. Kwa hiyo utaomba masaa mengi afu Mungu apendezwe na maombi yako, kwa sababu maombi yako yanatoka kwenye hisia, hayatoki na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa unavyojaa neno, unakuwa na nguvu rohoni, unaimarika kukua kiroho. Unavyofunga unakuwa mwepesi rohoni. Ni rahisi kusikia kutoka kwa Mungu, ni rahisi kukamata vitu kwa taarifa katika ulimwengu wa roho. Na maombi yanakusaidia kuwa na nguvu zaidi rohoni. Unakuwa na mamlaka rohoni. Ukitamka neno lako linakuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya! Unaweza kuitawala nafsi yako vizuri, huyumbishwi na tamaa za dunia, hauyumbishwi na chochote. Why? Kwa sababu unaomba. Kitu cha nne ni meditation. Meditation ni nini? Ni ile kupata muda binafsi peke yako. Hamna mtu, hamna yeyote, unakaa peke yako, unachambua maandiko kichwani, unaanza kutafakari andiko. Unamwomba Roho Mtakatifu akuelekeze ile andiko linasemaje. Kimya peke yako chumbani, peke yako na Roho Mtakatifu. Ile andiko linasemaje? Naomba unifundishe Roho Mtakatifu. Unatulia kimya, unalitafakari, unatafakari. Mawazo yako yanapofika mwisho, Roho Mtakatifu anakuchukua pale pale. Unapokwama, Roho Mtakatifu anaendelea. Kwa unashangaa amekuchukua, ameendelea. Unaanza kuona picha, kuona maono, vitu ambavyo vimefichwa, unaanza kuona. Why? Kwa sababu meditation. Haleluya. Kitu cha tano na cha mwisho ni consistency. Tabia endelevu. Kurudia rudia. Kurudia rudia hivi vitu vinne. Iwe ni maisha yako ya kila siku. Uwe unakula chakula cha kiroho, uwe una kiongozi wa kiroho, uwe mtu wa maombi, kufunga, na pia uwe ni mtu wa meditation. Haleluya. Kwa ukifanya hizo hatua tano, utaona maendeleo ya haraka sana kiroho na utakuwa Mkristo imara kiroho. Haleluya. Shalom, shalom. Leo nilikuwa hapa kushare kitu hicho na wewe. Kipindi kinachokuja nitakufundisha namna ya kutunza kile ambacho sasa umeshakuwa kiroho. Sawa. Nitakufundisha namna ya kutunza ile level, namna ya kuona rohoni na namna ya kutunza macho yako ya rohoni. Kwa sababu unaweza ukaanza kuona rohoni afu ikafika muda huoni tena. Kwa hiyo Mungu akitupa kibali wakati mwingine nitafundisha hicho kitu. Haleluya. Mungu akubariki sana, ninakupenda na ninakuombea sana. Usisahau kusubscribe, kulike, share pia na watu wengi kadri unavyoweza ili watu wapate kubarikiwa. Lakini pia usisahau kuacha komenti yako, kwa sababu ni komenti zako, mawazo yako yanatupa nguvu ya kuendelea kushare. Tunaona watu wanatusikiliza, Mungu anagusa watu, watu wanaelewa tunachofanya. Haleluya. Kwa hiyo usiache kucomment na subscribe na share na watu wengi kadri unavyoweza. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mimi ninakupenda na ninakuombea. Shalom.